Piga kelele kwa live yote yenye anataka kuenda. Hata akitaka kwenda kujitoa uchi kwa live ajitoe. Stop following what she's saying. Don't bother, don't respond, don't care. Simply give this woman. Yani wacha nikwambie, Kiki, assume she does not exist. Assume she does not exist and allow nature to take its course. Si huyu Gilo ndio nimemsikia akisema na mdomo yake eti ukikufa ataweka mawe kubwa yenye inafanya tup kwa sanduku yako. Omera nyako werigi nyakoni, wachana na huyu msichana, leave her alone. Unasikia? You don't need to explain yourself on TikTok.
Umesikia?
Yeah, you don't need to explain yourself on TikTok, on any platform also. Wachana naye. Na Kiki, hizi maneno zako za kununulia sijui watu pesa hapa, sikupatia watu pesa hapa kwa TikTok sahii. People, hizi pesa unapea watu kwa TikTok ndio watu wanasema unalipa watu hapa kwa platform. Achana nayo. You don't need to take a break, take care of yourself. Eh? Hizi family turmoils zinakwanga exhausting. Take a break, take care of yourself. Unasikia? Do your things without having to discuss it with people. Hata ukifanya kitu huko, wacha kudiscuss na watu. Don't trust anybody, including me on this platform. Whatever you need to do, do yourself. Unasikia? Unasikia? Achana na wacheni unajua we pia usitumike kama chai because most platforms zenye ziko hapa zinatumika tu for the sake of tea. Unaona hata huyo Glow sahii anatumika kwa sababu ya chai, watu wanampenda juu ya chai. Moderators, can you filter the word durus ama ublock mwenye wanaandika hiyo durus? Watu wote wenye wanampandisha wanampandisha juu ya chai. They don't care about her. Mtu asiwahi ku huyo hata Glow, wacheni niwaambie huyo Glow wa Miraa akae akijua eti hata huyo lady
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na ulikataa kushule class 6. Hey, ati nilisikia kina Jacqueline wakimwambia ako smart. Ati kwanza Gilo ako very smart. Nyo. Smart na fala douche. Uko smart na bado unarekodiwa, unakuja hapa unarekodiwa, mauchi zako ziko hapa nje, unasema tuko smart. You're not smart. Any woman that is smart haezi akakuwa eti smart, haezi akakuwa eti anaoleka na anaoleka na miraa ya 20,000 peke yake and then you think you're valuable. Hey, kwanza mnafaa kumuita Glow wa miraa. And I know so many people here are going to come out blazing. Oh, huyo ndiye anakuanga champion of mental illness. Yes, I'm a champion of mental illness, but I don't want anybody taking advantage of mental illness to harm and to put people at a place where they're in a jeopardy kwa hii platform. Glow kama akona mental illness, let her go check herself in the hospital. Asitusumbue. Umesikia? Nimesema, and this is from me, a champion of mental illness. Unasikia? Everything that has a beginning needs to have an end. Beginning needs to have an end. Unasikia? If she's not okay, she needs to go to the hospital. Si ako smart. Ati nilisikia wanawake wengine wakisema ati anahitaji watu wenye wanafaa kumpenda, wanafaa kumzunguka. Ati watu wenye wanampenda wamzunguke, wamwoneshe love. Nyo, si alisema ako na love kutoka kwa, si alisema ako na love kutoka kwa Samir. Mnafikiria love yenu itamfanyia nini? The amount of selfishness that Gloria wa Miraa ako nayo, she can never see when other people show her love. I'm telling you, that mental manipulation Narcissistic behavior, does not appreciate anybody, does not appreciate any help. That is why unaona anatusi dada yake. And I'm not saying Kiki ni mtu mzuri, sikudanganyi. Ni nani umewahi kuona anakuja kusema ati dada yake anaosha mavi Amerika, na huyo dada yake ndiye alimlipia miraa ya kwenda kutombesha nani, kutombesha Samir? Hai guys, hebu tusemeni ukweli. Hebu block huyu. Ati hamna topic ingine. Tengeneza topic hata we pia ufungue live yako. Si we pia ufungue tu live yako uweke topic. Nimesema this is the last time I'm talking about this issue and I'm not going to address it again. Na nimesema hapa and I'm repeating it again, even in front of you, Kiki. Now it is time for you to stop addressing Glow on TikTok. Give her a complete blackout. Umesikia? Patia huyo Glow blackout, block her everywhere. Akae na Samir. Nimekwambia. Saa ingine mnachukuanga mzigo zingine zenye hamwezi mkabeba. Unachukua mzigo yenye uwezi ukabeba, achana na yeye. Leave that girl alone. Don't bother. Akitaka kukutusi mwache akuja hapa akutusi. At the end of the day, hata akikutusi uko America na yeye ako Kenya. Nyo. Stop addressing her. Right now it will require you to be the bigger person. I've told you. Because it's not going to end. Unaona? Ule ni mtu mwenye hachoki. Unajua mjinga hachoki. Mjinga hachoki. Nimekwambia utafight na mjinga mpaka utashanga. A fool will never see anything. They'll never get tired. Atafungua live, atakudiscuss, adiscuss bwana yako, adiscuss mafudhi zako, adiscuss kila kitu. She will not get tired because she's a manipulative, narcissistic person. That is what she will be doing every day. So please don't respond to this woman. Na wacha kupanda ma lives kukuja kuongelelea Gilo ama kurespond kwa Gilo. Wachana piga kelele kwa live yote yenye anataka kuenda. Hata akitaka kwenda kujitoa uchi kwa live ajitoe. Stop following what she's saying. Don't bother. Don't respond. Don't care. Simply give this woman. Yani wacha nikwambie, Kiki, assume she does not exist. Assume she does not exist and allow nature to take its course. Si huyu Gilo ndio nimemsikia akisema na mdomo yake eti ukikufa ataweka mawe kubwa yenye inafanya tup kwa sanduku yako. Omera nyako werigi nyakoni, wachana na huyu msichana, leave her alone. Unasikia? You don't need to explain yourself on TikTok.
Nimesikia.
Yeah, you don't need to explain yourself on TikTok, on any platform also. Wachana nayo. Na Kiki, hizi maneno zako za kununulia sijui watu pesa hapa, sikupatia watu pesa hapa kwa TikTok sahii. People, hizi pesa unapea watu kwa TikTok ndio watu wanasema unalipa watu hapa kwa platform. Achana nayo. You don't need to take a break, take care of yourself. Eh? Hizi family turmoils zinakwanga exhausting. Take a break, take care of yourself. Unasikia? Do your things without having to discuss it with people. Hata ukifanya kitu huko, wacha kudiscuss na watu. Don't trust anybody, including me on this platform. Whatever you need to do, do yourself. Unasikia? Unasikia? Achana na wacheni unajua we pia usitumike kama chai because most platforms zenye ziko hapa zinatumika tu for the sake of tea. Unaona hata huyo Glow sahii anatumika kwa sababu ya chai, watu wanampenda juu ya chai. Moderators, can you filter the word durus ama ublock mwenye wanaandika hiyo durus? Watu wote wenye wanampandisha wanampandisha juu ya chai. They don't care about her. Mtu asiwahi ku huyo hata Glow, wacheni niwaambie huyo Glow wa miraa Akae akijua eti hata huyo Lady Jacqueline kitu ikimfanya sahi, Lady Jacqueline cannot help her. Mwisho wa siku ine, mbio za sakafuni huishia wapi? Ukingoni. Huko huko nyumbani ndiye atafika, hakuna kwingine. I can assure you today, hata kitu ikifanya Glow leo, hata Samira hawezi toka Amerika kuja kumsaidia, hata mwacha. Si wadanganyi, kwani ni wadanganye kwa nini? Si Glow alikuwa anataka kujiua na kisu, mliona Samira amefika? Kama unapenda mtu, bibi yako umesikia anataka kujiua na kisu, ametoka live, si sahii Samira angekuwa Kenya? Kwa nini hajafika? He doesn't give a fuck about her. That man just is obsessed with Hannah Benta. Na anapenda Hannah Benta kwa sababu Hannah Benta anamletea wasichana wadogo wadogo wenye wanadinyana nao na wanarekod wakiuza mavideo. That is why Glow hakuna kitu anamletea. Nothing. Yeah, anapenda Hannah Benta because Hannah Benta anatengeneza mboka wakiwa Kenya, ako na pesa na ako na wasichana wenye anadinya for free. Kuma rahisi ya kupata vile anataka, si anapata kutoka kwa Hannah Benta. So it does not need Glow. Unasikia? Eh? Ati mtu wapo ameoleka 2 months ago, alafu ako pale ti bwana yangu ananipenda, huyu bwana yangu ndiye ananipenda mimi, hakuna mwingine, ni huyo tu. Nyoo, huyo bwana yako ndio atakuja hapa hapa kwa platform hapa kwa TikTok atakufanyia aibu, na tutakuwa hapa na tutaona tu na macho yetu. Atakuja tu hapa na huyo bwana yako, huyo bebi yako ndiye atakuja kukutoa uchi hapa, na tutakuwa hapa sisi, tutakuwa tu watazamaji. And please, sijawahi ambia watu wa record kitu kwa live yangu. Bloggers wenye wako hapa, record this for the future. The day yenye Samir atakosana na Glow vizuri, mtaona uchi za Glow hapa. A new set of mauchi zinaenda kutoka hapa very soon because the seed of doubt was already planted. I've told you. Tuko na mauchi set number 2 zinakuja. I've told you. Hatufiki hata unaona Easter, Easter hatufiki, hatutoboi Easter. Nimewaambia hapa kuna set inakuja hapa mpya, kanda mpya ya mauchi inakuja, mtajionea hapa tu. Wacha sahii bado ako na mdomo anarukaruka kwa platform eti anajaribu kujiexplain akitusi watu. Hey, itafika mahali atatafuta usaidizi kwa wanawake na hataiona. Nimekuambia, because this woman, she has no idea who she thinks eti anampenda. Mtu mwenye anakupenda Glow, kwani hauna akili? Anakuacha unalia hivyo kwa live. Mtu mwenye anakupenda si anakuambia ufunge live uende akubembeleze huko nyuma? Ama nyinyi mna date watu wa aina gani? Mi nilikuwa naonanga hata hao wanaume nilikuanga nao kitambo, ukijifanya hata unalia kwa simu ukiongea naye anakuambia, "Baby, don't cry, just wait for me to come." Hao watu wenu wanawaambia aje lia, huyu mwenye ako naye anamwona akilia kwa live, maskini mtoto wa watu analia, lakini mwanaume ndio huyo ande anaambia watu, "Tap tap guys and share the live." Hey, Nyasaye huona Nyasaye ati "Tap tap the screen and share the live," and your wife is crying on the live na anaambia watu wa tap tap the screen wa share. Hii ni maneno gani jamani? Eh? Ati "Tap tap and share the live, share the live." Alafu anakuja anamwambia, "Oh, kuma yako pia imeshatolewa huko." Ai. Alafu kafala nayo kafala mang'aa kichwa pomblo, baada anarudi kuambia watu eti bebu wangu huyu, bebu wangu huyu, bwana yangu huwa ananipendanga tu hivyo, yeye ndio huwa ananisupportingi. Anakusupport na nyumba hata mara ya mwisho bwana hata kiti yenye unakalia Ni dada yako ndiye alinunua. Mpaka TV unaona, mpaka friji yenye unaweka nyanya na kitunguu ni dada yako ndiye alinunua. Manze nakwambia mimi sijui kwa nini hizi vitu mnasemanga ati sijui kuna Mungu mwenye anachapa watu. Hakuna, hakuna, nothing like that. But I wish for none of you to have a sister like Glow. Nimesema. And I've told you the moment you continue entertaining that woman, you will suffer mentally. Glow kama ameona ametosheka na hayuko comfortable, she can check herself in the hospital, apate help penye anafaa kupata. But let us not be part of the people wenye wanamu enable. Nimewambia she has a manipulative side of her that wants people to feel sorry, wants people to say that, oh, she has gone through a lot akiwa mdogo vivo. That is what excites her because of that borderline personality disorder. The gaslighting, the uongo zenye kila saa hizo ati oh, ati dada yangu aliua Chira, ati oh, dada yangu aliua mama yangu. Hata nyinyi mtu akisema vitu kama hizo mnamwona akiwa normal? Mnamwona kama ako normal mtu kama huyo? Hmm? Ati unakuja kusema dada yangu anaosha matako. Wewe na wewe unafanya kazi gani? Dada yangu hana nyumba, dada yangu hana nyumba, hana Airbnb. Dada yangu ako tu na gari moja. Dada yangu ako na bwana mmoja mwenye ni mkonda. Wacheni niwaambie, mtu akianza kuongelelea maisha yako hivyo na bwana yako hivyo inamaanisha nini? Watu wenye wako clever kwa A students, hebu mniandikie, inamaanisha ako na nini? Hebu mniandikie hapo chini, ako na yes, ako na uwivu. Huyo msichana ako na uwivu na dada yake. Hiyo unasikia? Ako na wivu na dada yake. Hmm. Ako na wivu na dada yake. Kwanza angepata nafasi hata akipewa nafasi ya kutombesha bwana ya dadake angetombesha tu very well bila ku waste time. Unasikia? Eh, hai ati bwanake ako na kilo 30, ati huyo bwana, yani how do you do that? Ah, hapana, siwadanganyi bwana, kweni wise kwa hii platform. Okay, this is my conclusion, na nimesema I have told you Kiki, give Gilo a blackout, give Samira blackout. If you're doing anything under the table or uko, please don't share that stuff with TikTokers. Do your thing secretly. Alafu hii maneno ya kutaka kujiexplain kwa hizi malives, achana nazo Kiki, end it. Ukiona mahali Gilo akidiskasiwa, toka mbio, achana nayo. Block anybody that is talking about her and you don't want to see, block them. This is just for your own wellness and your own mental health because amefika mahali haambiliki, hasemezeki. Mwache. Stop fighting a losing battle. I'm telling you. Because the more you fight her, the more the hatred, the more the vitriol, the more she wants to prove herself to TikTokers. Atakuwa anakuja hapa na mastori zenye hazieleweki. Hapa tutaletewa mpaka rangi ya suruali yako Kiki, usipochunga. Achana na huyo msichana, leave her kabisa. Osha mikono yako, nawa mikono completely, afanye vitu zenye anataka kufanya. Exactly, Dimple, it's not worth it. Not worth it at all. Not even one dime. Ain't worth it. That's the number one thing I wanted to say. Number two, guys, Glow akona mental issues that she needs to take care of.
Na hizo mental issues zake zimemput at a place where she's constantly attention seeking and she's very manipulative. Unasikia? Ako manipulative. That is why unaona anaweza amka na kisu anawambia anataka kujiua, but hatajiua, hatajiua. Anaweza amka akwambie eti ametingiza nini, ameweka sumu kwa chupa, anawakushtua nayo. Oh, hata kunywa. Hmm? Nasema utoto inamsumbua, utoto inamsumbua na ameshajua mboro mpaka threesome. Nyo, hakuna kitu kama utoto hapo. She just an uncouth, indisciplined ingrate. That is all. Hakuna kitu ingine. Yeah. Yeah, blackout ndio itamsaidia. Achana na hata platforms zenye zinamuongelelea nani Kiki, achana nayo, usiende huko. Hata hapa kwangu, hata hapa kwangu usiwahi kuja kuongelelea Gilo.
Nimesikia. Nimesikia.
Sitaki.
Sawa sawa sawa.
You have children to take care of. Unasikia? Gilo sio mtoto wako. Vile ulibaki yatima ndio vile Gilo pia alibaki yatima. Unasikia? Vile mamake alikufa, we pia mamako alikufa. So nyinyi wote mlikuwa yatima draw. So vile we pia ulisurvive, ye pia sasa survive. Ni hivyo. Si ameanza kudiscuss ye zako, ye pia vile hakuna mtu mwenye ana nini survival tactics, she will survive. And now let me talk about another sensitive issue yenye najua wengi wenu hamtaki kuongelelea. Eti oh, umeogopa nini kukataa kupatia mtu pesa juu alisema atajinyonga. Guys, usiwahi ishi hivyo, usiwahi ishi kwa hiyo jela. Don't. You have to make your boundaries very clear. You have to make sure una make it clear watu wasikuweke kwa hiyo jela. Hiyo ni jela moja mbaya sana, wacheni niwaambie. And I'm not just speaking about huyu Glow. Right now Kenya kuna hii Gen Z, watu wanajiita Gen Z, hii generation ya Gen Z sahii wanatumia hiyo mbinu na hiyo language ya kujitoa uhai kwa wazazi. Hiyo ndio siku hizi wameembrace, ati maGen Z siku hizi wanaongelelea mental health, ati oh, you are affecting my mental health, sijui mi naweza nikajiua ukinikataza. That is what Gen Z wanafanya sahii. Gen Z sahii wako big on mental health issues, wako big on issues za kujitoa uhai, wanakuthreaten naye. Nimewaambia kama wazazi, and one day you'll thank me. If you have someone that is constantly telling you eti watajiua, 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 ukiishi naye kwa nyumba, keep everything that can make them harm themselves away, yenye hawezi wakapata. But kumjaribu kumwambia eti oh, usijiue, okay, you can try that, but one thing I'll tell you for sure, a person that has made a decision kujitoa uhai atafanya vile anataka mpaka atimize ahadi yake, and there is nothing you can do about it. Nimewaambia kuna watu wenye wameshaamua au ndio watakuwa in control of their lives, na hakuna kitu unaweza ukafanya. Unaweza chukua hata mtu umpeleke counseling, aende afanyiwe ABCD zote, ulipe, alale huko, but huko huko ndio atachukua bedsheet na anajinyonga. Going for therapy does not necessarily mean you're going to get better, no. Therapy is just a guide. You do 80% of the work.
The therapy helps you navigate through remedies of mental illness. But 90% you do that work. Watakupea madawa, but 90% of the work about change ni wewe ndio lazima ufanye. Ni wewe ndio lazima ufanye, siwadanganyi. Lakini alifika 30 si atakuwa amechoka. Oh, wao wamezoea. Ngoja uone vile wanaenda kurudiana. Samira akikuja watatulipulia nini foursome ingine moto sana. Wamezoea hizo tabia chafu. We Kiki, swali ya mwisho before niende. Ebu unmute. We Kiki, uko sure Gilo alizaliwa 2008?
Yes, nitakutumia hizo file za court.
Oh, okay.
Yes. Can I drop?
Okay. You can drop. Please take care of yourself.
I will. Thank you so much, Diana.
Aende ulinde watoto wako.
Sawa sawa, bye.
Guys, mimi nataka kulala sasa. The week has started. The week imeanza, tuende tukajitayarishe. Ni sawa. Mkae vizuri na mimi napenda wanawake any day. Sina time ya wanaume wenye hawana heshima kwa wanawake kama kina Samir. Thank you. Good night, guys. Please be good to each other. Ebu, hii wiki ndio Eid tunaweza enda kwa Waislamu tukakule chochote. Ebu mniandikie. Hii wiki ndio bado tunaweza enda kwa Waislamu tukapata chakula alafu tukachukua. Hii wiki. Oh, kwa hivyo naweza enda. Naona kaa sina kitu ya kukula, niende huko nikakule. Okay. O, bado tunakula? Okay, good. Haya, naenda huko. Haya. Thank you guys. Nawapenda nyote. Please take care of yourselves. Always value yourself more than anything. As a woman, you come first before anything. Wewe ndio lazima ujiprioritize. Your wellness, your physical wellness, everything ni wewe. Wewe ndio number one. All the rest wanafuata nyuma. Sawa? Please have a wonderful evening and take care of yourselves. Tutakutana kesho. Nawapenda nyote mamods wangu wa comment section wenye wako normal. Thank you. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.